Ambapo tumetoa vifaa tiba ikiwemo magodoro, vitanda vya uchunguzi, vipimo vya uzito aina mbalimbali kwa watoto. Baada ya hapo pia tukaenda kwenye vituo vya watoto yatima, tumekwenda vituo viwili na kwenyewe tumetoa msaada wetu. Lengo letu pia kuonyesha kwamba tunatambua juhudi ambazo zinafanywa na wenzetu katika kuboresha huduma za jamii. Na baada ya hapo tukawa na zoezi ambalo limerasimishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kupita kwa walipa kodi. Tukasema sasa badala ya kuwasubiri wao kila siku wanakuja ofisini, basi hebu tuwaendee katika mazingira yao ambapo tujue uhalisia wao, kama kuna changamoto au kuna maoni, lakini lengo kuu likiwa ni kutoa shukrani. Tumepita na bado maafisa wetu wako wanazunguka. Tunashukuru sana kama mkoa kwa ushirikiano ambao tunaupata kwa walipa kodi. Ili ukusanyaji uende vizuri ni lazima kuwe kuna ushirikiano kati ya mkusanyaji na mlipa kodi.
Mimi kwanza niwapongeze TRA kwa utaratibu waliopanga. Tunajua imekuwa ni desturi ambao wameianzisha kwamba kila mwaka wanakuwa na wiki ya mlipa kodi, na wiki kwa ajili ya kufanya tathmini ya mahusiano ya utendaji wa kazi kati ya TRA na wafanyabiashara. Hizi kodi mwisho wa siku ndo zinakuja kuboresha huduma za kijamii, afya, elimu, barabara na mambo yote tunayoyaona. Kwa hiyo hatuna namna, lazima tukusanye kodi, lakini tunakusanya kwa modality ipi au kwa njia ipi ndio tujadili. Na mimi nipongeze serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Rais alishaeleza hadharani kwamba hapendi kuona wafanyabiashara wanabugudhiwa, hapendi kuona wafanyabiashara wanafungiwa maduka yao au viwanda vyao. Anataka kuona mfanyabiashara anafanya biashara na kwa uhuru. Sasa kama kuna deni, ni jukumu la TRA na mfanyabiashara kukaa kuona kwamba tathmini ya biashara anayofanya, deni alilonalo, mazingira na hali ya biashara ya kiuchumi ya eneo lile, na kukaa pamoja kuona namna alipe.
Kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa TRA, ofisi ya meneja wa TRA, kwa kutoa vifaa hivi ambavyo ni muhimu sana kwetu sisi kama wataalamu. Pasipokuwa na vifaa hatuwezi tukatoa huduma kama ambavyo vimeweza kuainishwa hapa. Vifaa hivi ni muhimu.
Napenda kuwashukuru kwa moyo wenu wa upendo wote wafanyakazi wa TRA. Mungu awabariki sana. Kwa kweli ni kitu ambacho hatukutegemea, lakini kwa upendo wenu, ingawa mmoja amesema mmetoa kidogo, hapana, kile kitolewacho kwa moyo ni kitu kikubwa sana.